ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, tukiwa kwenye sharhi ya hadithi inayofungamana na mambo matano aliyoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akatuamrisha sisi kama umma wake tuwe ni wenye kutekeleza hayo mambo matano. Kwenye kikao kilichopita, kwa wale wanaofuatilizia, tulianza na mambo mawili kwenye matano hayo. Tukasema jambo la kwanza na la pili ni as-sam'u wa ta'a, ni kusikiliza na kutii maneno ya kiongozi na amri anazozitoa. Tukaeleza kwenye nukta hii kauli za wanazuoni akiwemo al-Imam Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi kuhusiana na Waislamu kutoka na kufanya fujo na kutaka kupindua serikali, ambapo hizi ni fikra ziko kwa baadhi ya Waislamu na wanaona kwamba ni fikra ambazo ni za sawa, lakini kwa ukweli wa mambo na kupitia maneno haya ya wanazuoni wakiyatoa kwenye hadithi ni kwamba hizi ni fikra potofu, si za sawa wala si za haki. Haki ni ile iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo lolote lile. Sasa ukija kwenye masala haya ya kiongozi watu kumtokea na kutaka kumbadilisha na kumpindua, tumewekewa masharti. Masharti tuliyowekewa ni masharti manne, ndugu zangu, tuliyataja kwenye hadithi. Na masharti haya walillahi alhamdu hayakutoka kwenye kinywa cha mtu wa kawaida, wala si maneno ya mwanachuoni wa hivi hivi, yametoka kwenye kinywa cha mwenye dini ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye aliyosema ya kwamba kutoka mpaka kupatikana mambo manne, akayataja. Jambo la kwanza akasema, antara, muone nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu, si masala nasikia president amefanya hivi ama nasikia gavana ana tabia hii, nasikia. Nasikia si jambo la kushikiliwa hoja bwana, hakuna masala nasikia. Sema Mtume, antara, muone wenyewe kwa macho yenu, nafsi zenu zishuhudie. Kitu gani? Uzinifu, uvutaji bangi, uwizi, uuaji, unyanyasaji. La, antarau kufran. Tuelewane vizuri jamani. Kwa hivyo Dhambi lingine lolote chini ya kufran halihisabiki. Tuko pamoja? Antarau ni mumuone wenyewe yule kiongozi akifanyaje, kucheza chakacha? Haa. Afanyaje? Hunywa mnazi? Hapana. Afanyaje? Yuwazini na mabinti za watu? Hapana. Kufran, ana kufru, kafiri aufanya na auhimiza watu waufanye. Kafiri yenyewe ukawekewa visharti pia, haukuachwa ukafiri hivi hivi. Mtume akasema kufran, sharti la tatu bawahan, ambao uko wazi, usiwe una iltibas, usiwe una vumbi vumbi, usipatikane vumbi vumbi kwenye ile kufru unaoifanya ile, au kusipatikane namna yoyote ya mtu kusema hii si kufru. Na tukatoa mfano wakati wa Imamu Ahmad, kiongozi ambaye ni Maamun, msimamo wake kwamba Qur'ani imeumbwa. Msimamo wa Imamu Ahmad, Qur'ani haijaumbwa. Imamu Ahmad yeye anaona Qur'ani, mtu kusema Qur'ani imeumbwa ni kufru, lakini Maamun yaona kusema Qur'ani imeumbwa si kufru. Sasa ukileta kufru ya sampuli hiyo pia hajatimia masharti ya kufanya fujo na kutoka. Baada ya hapo asema indakum min Allahi fihi burhan, ya salam. Hiyo kufru yenyewe hiyo sikushika tu watu husema kufru, muwe muna dalili kwenye Qur'ani na sunna ya Mtume ya kuthibitisha kwamba haya anayoyafanya huyu kiongozi, huu ni ukafiri ambao uko wazi. Yakitimia hayo, ndugu zangu, ndio twafaa sisi tutoke tutake kumbadilisha kiongozi. Uthaymeen akasema, nikikuongezea tuseme kiongozi ni kafiri, si Muislamu. Tuko pamoja eh? Ameyafanya haya yote, asema kuna sharti la tano lazima likamilike, istitaa, uwezo. Kwa ina maana tukimuona huyu kiongozi akifanya kufuru, kufuru yenyewe iko wazi, si ya kupambana, na tuna ushahidi kwenye Qur'ani na Sunna kwamba ni kufuru. Lakini sisi silaha yetu kubwa vijiti vya mshakiki. Huwezi kusema pia tutokeni. Ukisema tutokeni kama kuambia watu twendeni kikoani. Sijui mwanaelewa naye ninayozungumza. Ukisema tutokeni tupambane na dola na hatuna uwezo, dola kamili iliyokamilika ina majeshi yake na vifaru na ndege na kila kitu. Ukituambia twendeni tu hivyo hivyo, inna Allaha kama alivyotoa aya ya Nabii Musa na Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara, nendeni mimi niko pamoja na nyinyi. Shekhe, tuweni na ucha Mungu jamaa, takwa. Hapana, wewe ukipeleka kikoani kwa lazima bwana. Hapana, hakuna dini hiyo shekhe. Watu wameshika maburututu wako barabarani kule, wana na vifaru, wana na mihonda, nakwambia ukikata kona hivi usikia helikopta hupepea juu ya kichwa chako, wewe uchombe chendeni. Hapana, tusipelekane hivyo. Tumefahamiana eh? Lazima tuambiane hayo kwa sababu bila ya kufundishana hapa shekhe, ukipata wale watu wa hamasa wale, hiyo Allahu Akbar, Allahu Akbar, wote wanaongea peponi, kumbe ndio kikwani wate umwate mkeo na watoto. Masharti matano haya mjomba, lazima yatimie, ndiyo watu wafanyeje, Waseme sasa sisi tunataka kubadilisha kiongozi tulionayo. Tuko pamoja? Nadhani tulikomea hapa kama mwakumbuka. Tulifunga mpaka hapo ya kwamba masala ya kumtii kiongozi ni jambo ambalo la lazima, lazima. Ikiwa ni Muislamu ni aula zaidi, si Muislamu unatakiwa umtii kwa yale ambayo ni ya kidesturi ya kinchi ya kawaida. Akiamrisha maasi usimtii, lakini haimaanishi ndio utoke na maboksi ukafanye fujo barabarani. Hakukushikia bunduki, hajamfuata mwananchi mmoja mmoja. Wewe lazima ufanye vile nilivyosema. Amezungumza tu kwenye habari, watu wafanye hivi wafanye hivi, wengine wakafanya, wenye kusikiza, wengine hawakufanya, yamekwisha. Tutoki kwa kishindo na marungu na vibao wa kusukumia chapati na sufuria na marigedi na majiko, ama umetia mawe katika gunia, kabro zile umezikusanya kule, ati oijisunde hapo mwanangu, tumwangusha mmoja mmoja. Basi hata kudanganyana bana. Yaani wewe ulete mapinduzi kwa sababu ya mawe. Hawa watu kizazi uzuri kweli. Na kuna watu wanaitakidi kwamba ndio msimamo wa sawa kabisa, lakini bila shaka hawa dhallu an sawa'i sabil, tumepotea na barabara ambayo ni ya sawa. Jambo la tatu katika hadithi yale mambo matano anasema wal jihad, na waamrisha jihadi. Hapo ndipo penyewe hapo, wal jihad, Mtume anatuamrisha tupigane jihadi. Ipi? Kwa njia zake zote. Sharti moja lile lile tu. Sharti ni kitu kinaitwa istitaa, uwezo. Ni kitu kinaitwa nini? Istitaa, uwezo. Mtume alipokuwa Maka ilikuwa ashatumilizwa na ilikuwa ashapata wafuasi pia. Maka kulikuwa kuna wafuasi wanaomfuata Mtume kwa yale aliyokuja nayo. Mbona hujiulizi wewe kwa nini hakupigana nao? Kwa nini kuna mlango kwenye vitabu vya sera waitwa da'watu sirriya, ulinganizi wa chini chini ya maji kwa siri? Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kuzungumza waziwazi hakuna. Ukijitokeza kuzungumza waziwazi utapata tabu. Sasa ikawa kuswaliwa ni kwa siri, kusoma Qur'ani ni kwa siri. Ukisikiza mtu akiingia hapo ushazificha. Soma nini? Ah, tuzungumze tu, mzungumza tu. Kama zungumza tu, basi sawa. Akitoka toa bismillah, watu wafundishana. Kwa nini ikafanywa hivyo? Mungu alijua kwamba hawa waja wangu Waislamu hawa hawajafikia level ya kupigana na kina fulani. Akaambiwa Mtume Muhammad, kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, wa aqimu sala, msimamishe swala. Simamisheni swala tu, kazi yenu ni kuhusiana na makafiri. Na twajua sote hapa ambao tumesoma madarasa na ambao hatukusoma, tutolewa sera ya Mtume, alikwenda pale fulani akatukanwa akapigwa. Mbona hakusema kama noma noma? Mbona asiseme hivyo? Kwa sababu uwezo hakuna. Haya sasa, angalia sasa, walipotoka Makka, angalia uwezo kwanza ulianza wapi? Uwezo ulianza kwa mzee Umari kusilimu kwanza, ile fiche fiche ikaisha. Umar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kwani sisi tuko kwenye batili kwa hii misimamo tulionayo? Mwambie hapana, tuko kwenye haki. Sasa mambo ya kujifitafita ya kazi gani bwana? Watu wakawa wanafanya wazi mambo kabisa. Kwa nini?
Uwezo wa kufanya yale mambo wazi umepatikana kwa kusilimu fulani. Ikawa watu wanakwenda kuswali pale na hakuna ruhusa ya kumgusa Muislamu kwa sababu mzee Umar yuko tayari tayari. Na alipotoka kugura, Mtume alitoka kwa siri kwa sababu yeye ndiye mlengwa. Omar alitoka wazi wazi akamwambia, haya jamani, mimi nasafiri naelekea Madina kumfuata Mtume. Yeye ameondoka jana usiku, mimi naenda Madina, nishasilimu. Sasa basi, yoyote ambaye atakumwacha mke wake awe mjane na atakakuacha wanawe wawe mayatima, anifuate. Omar akawa anatembea, akitembea, akifika mbele yuangalia nyuma kama kuna mtu pengine amejitolea yataka kwenda kikoani na mapema. Hakuna mtu aliyefuata. Lakini pamoja na yote hayo, wanaambiwa kwanza zuia. Walipofika Madina, Mtume akalingania watu, dola ikawa kubwa, uwezo umekuja, aya zikateremka. Saa hii udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, mumepewa ruhusa, songa mbele. Ndipo alipoingia Maka, watu wote walinywea, maana ni jeshi la kutegemewa, huwezi pambana nalo kivyovyote vile. Sasa maajabu, hao wenye kuhimiza jihadi hawasomi hii sera, sielewi. Acha hapa si Migadini, ati sisi tutakupendwa serikali ya Kenya, acha takuwa sisi si mashetu tu, tukisema hivyo hakuna makosa eh? Shike mzee wa mtaa sasa, tuanza vipi bwana? Kwanza vipi? Mwajidanganya shehe, mwajitoa chambo wanavyosema wenyewe. Hebu niambieni, tuanza na wapi kwanza? Waanza na wapi kwanza mpaka ufike huko Ikulu kwanza, waanza na wapi? Watu wasome shehe. Na ndipo wakati ule watu wakiambiwa someni someni, ikawa kwa hawa wenye kuambia watu wasome hawa ndio wanafiki hawa. Wanafiki sana hawa. Hawa wako na kadhaa, hawa wako na hivi na hivi, hawa ni wanafiki hawa, mashehe fulani ni wanafiki. Lakini ilikuwa sio unafiki, ilikuwa watu wawekewa wazi. Wakati gani jamani hili jambo ndo lafanyika? Haisukumizwi tu hivi hivi shekhe. Angalia watu waliposukuma, tulifikia wapi? Hatujafika huko, tuko pale pale. Na hata serikali haijui kama kulikuwa na jambo fulani limefanyika, tumemaliza nalo. Sasa ni mwingine tukitoa sauti tunapambana. Wana kila mtu ameshika adabu sasa, kimya tuli. Kwa sababu ndugu zangu, narejelea tena, istitaa hakuna, Waislamu hawana tena istitaa. Istitaa ipo kwa njia nyingi. Kuna istitaa kwanza ya kujengwa imani, hiyo ni istitaa kando kwanza, kisha istitaa ya uwezo wa kupambana. Sasa sisi hatuna yote mawili. Wewe usifikiri ni rahisi, utapewa tu silaha, shika kapigane. Ukishakuishika ukiona na jamaa kule wamekula pakupaku, pia wameshika wameelekeza huko, utakimbia. Unajua kwa nini utakimbia? Kwa sababu imani yako bado. Kwanza Mtume aliwajenga hawa jamaa kwanza, Mungu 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 Mungu, akawaeleza Mungu mpaka wakawa sasa wao na Mungu wanamfahamu vizuri sana na imani ziko juu. Wewe usikii Khalid alipokwenda kwa yule mfalme wa Rumi, alimwandikia barua. Ile barua sio ya mchezo, wewe ukisikia utapasuka roho kwanza. Barua yasema kumwambia yule mfalme, aslim taslam, silimu usalimike. Wazee washashika kambi nje huko, wako full mikoba mzee, wako nje huko. Aslim tas, silimu usalimike, mjomba ulioko ndani. Wa illa awidfa jizya, ama ulipe kodi ndio ukae kwenye ardhi hii. Wa illa, ikiwa hutaki moja katika hayo mawili, na kupa habari rafiki yangu ulioko ndani, fala talumanna illa nafsak, usimlaumu mtu ukitokea lolote isipokuwa nafsi yako.
Kisha mwisho asema Khalid, mimi si wenyewe asema watu wa maskani, sikupigi mikwara hivi hivi tu, na kueleza mambo yaliyopo. Ikiwa hutosilimu ama ubakie na dini yako pia, ulipe kodi, uabudu utakaye, udubabata, mshumaa, shauri zako, muhimu alipa kodi. Ikiwa hutaki hayo, usimlaumu mtu isipokuwa nafsi yako, kwa sababu laqad jituka biqaumin, kuna jamaa na kuja nao wako hapa nje hapo, yuhibbuna almauta, wapenda kufa, kama tuhibbuna alhayata, kama mnavyopenda kuishi. Si nyinyi mnapenda kuishi? Sasa hao kuja nao wapenda kufa, waongojea tu kuambiwa, unaona pale pale pana Jannatul Firdaus, hawaulizi itakuwaje wala itakuwaje, maadamu Mungu na Mtume ashasema pale pana janna, wazee wanasonga. Mimi nawaambia, sisemi achi kimadharau, nasema ile uhalisia. Tukiambiwa hapa pana janna hapa, lakini mpaka uingie usagike sagike kama kima, hatungii Waislamu, tuambie neno kweli tu, itakuwa anza usongea maguma au kiregesha. Si sababu nyingine, sababu akida na imani iko chini kabisa, betri low wanavyosema wenyewe. Sasa huo ni uwezo wa kwanza huo. Ukiwa na uwezo huo sasa ndio ile silaha utashika na utasonga, utaki kujua jamaa amerusha ni bomu, ni guruneti, wewe utaivurumiza tu. Bila hivyo utapewa pale, ukisikia mbili tatu ule umeshika ndio ndio. Sasa watu wasidanganyane Waislamu. Istitaa hiyo ya imani sisi hatuna. Kisha ukija kwenye istitaa sasa ya uwezo wa kupambana pia hatuna. Tutakuja na magazeti ya Taifa Leo tu sisi, tutakuja na nini? Tumefahamiana? Tutakuja na hilo tu. Na zaidi pengine utakuja nyumba uje kwenye nini jihadi utukuzie pando na mfuko wa gololi. Sasa pando ndo nini? Watu waketi wasome Mtume alikuwa vipi mpaka hapa tulipofika. Usishike tu hoja tu wajahidu fi sabilillahi, pigane. Upiganwa vipi? Upiganwa tu aljihad. Mtume asema na waamrisha nini? Jihad. Sasa ona, usipotafsiriwa hivi, lao ningeiacha tu, jamani, Mtume atuamrisha mambo matano, tusikize viongozi na tuwatii na tupigane jihad, alafu piga takbir, Allahu Akbar. Ukitoka utakwenda kupokonya watu pesa zao, kisha useme ni ghanima. Ndivyo namna ilivyokuwa ikitafsiriwa jihadi, lakini hapa tunaitafsiri kwa usomi. Mtume asema na waamrisha na nyinyi jihadi. Kivipi? Tutarudi kwenye vitabu vya jihadi. Vitabu vya jihadi, cha kwanza ni Qur'an. Kitabu cha jihadi kingine ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaisoma, tukishaielewa tutasema hapa iko, hapa hakuna. Lakini usishike kwa juu tu na waamrisha na jihadi, ukawa tuambia jamani, twendeni wewe, twendeni wewe. Hususan hao vijana, naambia vijana wenzangu, maana wao ndio watu wa hamasa mara nyingi. Kishatajiwa zile nukta na ukatolewa aya mbili tatu, ukaambiwa kwamba kwenye jihad ukifa pale utakuwa huoshi, wanukia vile vile, utafuliwa na madamu yako. Kweli hayo yako hatujakataa. Tatizo twafanya vipi? Twafanya vipi? Tuko pamoja Waislamu. Tumekuja kwamba ni lazima kuwe na kitu kinaitwa istitaa, uwezo. Jamani, huu Mungu ametueleza mwenyewe mambo yake yote hapa kuhusiana na ibada anazotaka tufanye, ametueleza. Hivi kweli hata kama hatujasoma madarasa vile, hivi kweli yawezekana Mungu atoe amri ya jambo? Sikizeni vizuri sana. Mungu atoe amri ya jambo na iwajua fika kwamba waja wangu hapa hawawezi, kisha sema a, nendeni hivyo hivyo. Hakuna Mungu huyo.
Hakuna. Na kama kuna mtu yasema Mungu huyo yuko, atokezea aketi aseme Mungu huyo yuko. Mungu huyo hayuko. Dalili swala tu, swala swala. Asemaje Mtume? Swali qaiman, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, kama huwezi. Mbona kusema hasitaki kujua una madende, umefura majipu, swali kwa kusimama hivyo hivyo. Hakusema hivyo bwana. Swali kwa kusimama ndio lazima. Huwezi kaa, huwezi egemea, huwezi mpaka mwisho. Na kama kitu hakikuwekwa kwamba ni mwenye uwezo, basi sisi sote tuna madhambi yani. Tatakiwa kesho tusafiri ikifika wakati wa haji. Mbona huendi kuhiji wewe? Mbona hatuendi kuhiji? Na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu kufanyeje? Kuhiji. Lakini anasemaje kwenye Qur'an? Man istataa ilayhi sabila, anayeweza. Na ibada zote mchinjo wake ni hivyo bwana. Hili waweza ndio inakuwa ni lazima. Hauwezi, haiwezi kufanywa lazima. Kwenye ndoa, mbona kwenye ndoa huivurumizi? Mbona ukiambiwa unajua bana sijajipanga. Ala, kumbe mpaka ujipange wa. Basi na jihadi mpaka ujipange. Kama kujipanga kwenye ndoa na jihadi na mengine kujipanga. Kama hakuna kujipanga, vurumiza pia kwenye ndoa. Kapose, weka tarehe, piga nikaha. Alafu mtoto wako asubuhi, chai baba. Wewe mwambie tulia, wa man yattaqillah. Ufahamu mwingine muovu sana watu waliokuwa nao. Tumeruka kwenye jihad. Hapa Sheikh tena anasemaje unajua? Walahu dawabit. Waislamu tusomeni, tusomeshaneni hapa raha kweli kweli. Asema huyu mwenye kutafsiri kitabu, Mtume aliposema wal jihad, na waamrisha jihadi, lahu dawabit wa shurutun, jihadi ina masharti na ina namna zake. Mahalluha ghairu hadha alkitab, pahali pa kueleza hayo ya jihadi sio hapa, marefu hapa patoshi. Tuko pamoja? Asema hiyo jihadi iliyotajwa kwenye hadithi na waamrisha jihadi ina masharti yake na namna yake. Masharti hayo na namna hiyo kwenye vitabu vingine. Sheikh, kuna vitabu Yusuf al-Qaradawi ana volume mbili, unene wake kama msahafu wa Sheikh Abdullah al-Farsi. Sasa saizi hii volume moja unene wake ni saizi hii, kisha volume number 2 saizi hii. Wajua zungumza nini? Kitabu amekiita Fiqhul Jihadi, elewa nini jihadi. Wewe hata ukurasa mmoja usoma, ukurasa wa kwanza pia uje usoma, ujue hata nini. Wewe twendeni tu, twendeni. Tumemaliza kwenye jihadi. Mtume kisha sema wal hijratu, na kugura. Na leo ndiyo maudhui yenyewe, wal hijratu, na kugura. Nini maana ya kugura? Kugura, Al-Imam Al-Mubarakafuri, Al-Imam Al-Mubarakafuri kwenye sharhi yake ya Tirmidhi asema ay al-intiqalu min Makka ila al-Madina qabla fathi Makka wa min dari al-kufri ila dari al-Islam. Hiyo ndio maana ya hijra, ni mtu kugura kutoka kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, aende kwenye nchi ambayo ni ya Kiislamu. Hiyo ndio maana ya hijra. Tutokeni hapa twendeni kwenye nchi ambazo ni za Kiislamu. Wa min dari bid'a ila dari sunna, kutoka kwenye mji wa bid'a kwenda kwenye mji ambao ni wa sunna.
Wa min almasiyati ila tauba, na kutoka kwenye maasiya kwenda kwenye tauba. Mambo mangapi hayo? Mambo matatu. Hebu tuyafafanue kidogo. Min dari kufri ila dari islam, kutoka kwenye mji wa kufru kwenda kwenye mji ambao si ni wa Kiislamu. Ni hijra unatakiwa ufanye wewe kama Muislamu, ulifanye ili ugure sehemu ambayo uko ambayo si dola ya Kiislamu, uende kwenye dola ambayo ni ya Kiislamu. Wa min dari bid'ati ila dari sunna, utoke kwenye bid'a, nchi ya bid'a, uende kwenye sehemu ambayo ni ya sunna. Wa min almasiyati ila tauba, na kutoka kwenye maasiya kwenda kwenye tauba. Kwenye hili la kugura kwenye mji, hili wanazuoni wamejiwekea istitaa, mpaka uwe na uwezo. Ikiwa huna uwezo, si lazima ugure. Allahumma, pengine nchi yako ni sehemu hauruhusiwi kufanya ibada, wanyanyaswa kupita maelezo, huna huria na dini yako, hayo masala mengine. Lakini uko pahala kama sisi hapa tuko kwenye nchi ambayo si Kiislamu, lakini mambo yetu tufanya wazi wazi, twamwabudu Mola wetu, misikiti twajenga, twaswali, twatembea, twafanya mijadala wazi wazi na maspika nje, na tukasema dini hii si dini ya sawa, dini hii ya Kikristo ya Kinasara si dini ya sawa, ni dini mbovu, na hawa wataingia motoni. Uko huru, free kabisa. Madamu uko hivyo, tafuta pahali upige kikombe cha chai, uketi utue. Keti utulie baba. Usifanye wewe sahaba hapo atakuleta mambo yako hapa ati pindua pindua nchi. Kwa nchi. Tuko pamoja? Kuna dola sasa hivi kuzungumza ni hatari mpaka upimiwe, uandikiwe khutba na madarasa yote mpaka yapitie kwenye ofisi fulani, waambiwe haya utazungumza hii. Na ukitoka kwenye maudhui utashtakiwa. Hayo yako katika dunia hii. Lakini mtu siku zote neema haioni mpaka imuondokee. Nchi yetu ya Kenya, Mwenyezi Mungu aibariki na aipe amani na salama. Dola kikafiri awe kwenye kwa si utoke basi hapa Kenya, tafuta kwenu. Mbona dola kikafiri na uko hapa hapa? Au sivyo? Mungu aibariki nchi yetu ya Kenya, na Mungu awaongoze viongozi tulionao wanaotuongoza ambao si Waislamu. Tunawaombea Mungu awajalie wasilimu, na ambao ni Waislamu Mwenyezi Mungu awajalie wawe kwenye barabara ambao ni ya sawa. Hayo ndio ya kuomba, hakuna la zaidi. Huwezi kufanya zaidi ya haya ambayo tunayozungumza. Kwa hivyo tunabakia kwenye nchi yetu, tuna uwezo. Lakini hata tuseme unao uwezo na hali iko hivi kama hivi tulivyo, au la ugure, au la ufanyeje? Ugure, hata kama uko huru hapa, lakini madamu si nchi ya Kiislamu na una uwezo wa kwenda kwenye nchi ambayo ya Kiislamu, ni bora ukagura. Lakini tutaweza sisi kugura? Sisi kodi 3,000 2 tupiga chini, tuko kwenye nchi yetu hapa, na mwenye nyumba shakusimamia, mwisho wa mwezi kesho kutwa umpige madafarau, ukajua jobu imekuwa hivi imekuwa hivi, utakuwa na uwezo wa kutoka hapo kwenda kwenye nchi ya watu, itakuwa mtihani. Tayeb. Lakini kuna kitu kidogo unaweza kukifanya katika masala ya kugura. Kuna kugura ambako ni kudogo. Kugura kudogo ni vipi? Kuna kugura nyumba. Uko kwenye mtaa, mtaa ni mzuri, lakini waishi kwenye nyumba mbovu, watu ni watu wa maasi. Ikiwa uwezo unao, unatakiwa ugure ile nyumba, ushifti kutoka hapa uende kwingine. Wakati kwenye flat nyingine wewe peke yako ndo mswalina, waliobakia wote watu wachakacha. Na usubuhi mmidundo, wewe wajitahidi wanao wasisikize nyimbo, wasipotee.
Ni majirani ambao ni Waislamu pia wako kwenye hilo kundi, kusikiza nyimbo mpaka zikaingia na huko kwingine, ama kwenye hiyo nyumba watu watembea uchi, watakiwa ugure hapo, ugure, tafuta nyumba nyingine. Haya, ikiwa nyumba unaokaa ni watu wako sawa, lakini mtaa ni muovu, gura baba, gura, tafuta mtaa mwingine ambao utaendana na maisha yako kulingamana na kipato chako cha pesa. Utakiwa ugure mtaa kama huu, usiketi tu ukawa muangalia tu, wajua pale bana nyumba pale kwa mwezi ni 3,000. Ule mtaa mwingine kweli mimi nilikwenda wallahi, watu wote wacha Mungu, wana ibada, lakini kule renti 5,000. Unaona kwa tofauti hapo, waangalia pesa. Kwa hivyo kizazi chako kiharibike, desturi za wanao ziharibike kwa sababu ya shilingi 2,000. Tafuta kwingine, ama tafuta njia, muombe Mola wako sana kutafutie usahali, utoke pahali pale, usibakie ukawaangalia renti shilingi 3,000, kule kwingine ni 5,000. Tayib, miongoni mwa kugura kwingine ni maasia. Hapa sasa ndio huwezi kuhepa. Hapa kila mtu anatakiwa apige moyo konde, manake hapa ni jambo la fungamana na hawa za nafsi, hawa za nafsi. Mtume anasema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mwenye kugura ni yule anayegura aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Mungu ankataza riba, igure riba. Mungu ankataza dhulma, igure dhulma. Mungu ankataza kusikiza nyimbo, gura kusikiza nyimbo, nenda kwingine. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini hili pia ukilishikamanisha na kugura ule mtaa ni mimbabi aula, kwa sababu wengi wetu katika vijana tumekosa kutoka kwenye tulipo kwenda kwingine kwa sababu ya mitaa na wale marafiki. Na haya ni mafunzo tunayapata kwenye hadithi maarufu, kila mmoja anaifahamu. Yule aliyeua watu wangapi? 99. Alipokwenda kwa yule msomi, msomi akamwambia, waweza ukatubia na Mwenyezi Mungu akakusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu ni mwenye mwingi wa kusamehe, lakini mpaka ugure mtaa ulioko, enda pahali watu ni wacha Mungu wanafanya ibada, kaabudu na wao hapo, utaacha ulionayo. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi yanaendana kabisa na kuonesha kwamba neno la Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Waangalia vijana hivi sasa walivyoharibika ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya marafiki. Atapelekwa pahali, atakuwa mzuri, ataacha uraibu, atafanya kila kitu. Kwa nini hamujiulizi? Kwa nini walioko rehab hivi sasa wanaacha uraibu? Utaona watu wao wameendelea bwana, watu wana akili bwana. Yaani wamejua kwamba watakiwa watenge pahali kando ndio wataacha. Ni mtume wako aliosema maneno. Wana wametengwa kule kando, wanakaa peke yao, hakuna mwenye kuwashawishi watumie uraibu. Ndio maana kule wakaweza kusurvive, wakaketi bila ya kusikia hamu wala nini, miaka yote wako kule. Lakini nakwambia, mtoe wiki moja, mlete mtaa aliovuta bangi, mtupe pale wiki moja, Jumatatu mpaka Jumatatu, umuone tayari ashabadilika. Nasikia oh, mwanangu washa hiyo tita hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wake marafiki ndio wanapomregesha kule. Sasa hapa Mtume akamwambia huyu bwana, hii hadithi inasema akaambiwa agure aende mahali kwingine. Bila kugura huwezi pengine isipokuwa aliorehemewa. Bila kugura huwezi kuacha, ni kitu kimoja kigumu, maana utakwenda maskani, utakaa pale mwanzo mwanzo utaifanya sahaba. O, vipi mwanangu, vijiti vije hapo? Asa suku bana, tuliaga bana, alhamdulillah, nashukuru bana, mwaka wa 10 sasa hivi mimi situmii bana, lakini nakwambia usiketi hapo. Taketu utaona jamaa mtu wa story wametoa mato kama waliodirikiwa. Unajua mtu akidirikiwa huwa akikutwa ghafla vile anafanya jambo baya huwa mato kutoka kule. Sasa ndio jamaa walivyo pale. Tia story, hujenga ukiporomoa, hujenga ukiporomoa. Keti pale zile harufu harufu za sigara na wallahi na mimi bro, wewe acha tunajikaza tu. Mara sema jamaa shapiga pale fresh, ameibakisha kama perfume 4 5, na malizie basi nione vipi kwanza. Akishakumalizia kesho atachukua nzima. Haya ni mafunzo tunapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni kama Imamu Nawawi na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani wametoa maneno yao yanayohusiana mtu anapofanya maasi anatakiwa agure ile sehemu. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya hichi kisa, yule msomi alimwambia yule aliyofanya maasi, alimwambia wala tarji ila ardhika, usirejee kwenye ardhi yako, fa innaha ardhu su, hiyo ni ardhi mbovu baba. Umeamua umeacha mambo ya maasi, usiregee huku ulikotoka. Na naam, alipokwenda akamalizikia mbele. Maneno haya ya wanazuoni yanatuonesha namna gani tunatakiwa sisi tuyagure maasi na tuwagure watu wote ambao walisababisha ama wao ndio wanachangia kwenye sisi kuingia kwenye yale maasi, na hususan hapa maasi haya yanakuja kwenye, mara nyingi ni uraibu, mara nyingi ni uraibu, na maasi mengine ya kuacha kuswali. Wewe umeamua utakakuwa mswalima, lazima utafute mtaa ambao watu masaa 24 wanaswali. Yaani kwa maana ikifika fajri, kifungua mlango wako ni makanzu tu, na wengine na matasbihi, mmoja ashatoka rumu hii, mwingine ashatoka nyumba hii, utaswali. Ama dhuhuri ikifika watu mtaa kwa pamoja, lakini wewe wataka kurejea kwa Mola wako uwe mswalima, na nyumba zilizokuzunguka zote ni mijitu ambao haiswali, ni ngumu. Maana wewe utatoka waenda msikitini, wao wakitizia waangalia Manchester nini, kiangalia waziri ile hamu ile, basi chungulie kwanza, uangalie aliyofunga bao nani. Sasa ile umesema oh, suka mwanzo ndio mwanzo ule imamu anaadhini sasa hivi, wewe pia wajifanya mswali, bado dakika 15 bro, cheki ngoma hiyo mwanangu, alafu utaishia ndio wakaa pale. Sasa ukikaa ule utamu kitamaki saa 4 isha ushafika saa ngapi? Saa 4. Sababu iliyopelekea ni hawa wafuasi hawa marafiki hawa ambao wanakuwa ni mwenye kukushawishi. Kwa hivyo lazima sisi tugure kwa njia zake zote, lakini njia nyingine ambazo ni za kugura kwenye dola ambayo si ya Kiislamu kwenda kwenye dola ambayo ni ya Kiislamu, ili mpaka lipatikane na uwezo wake mtu. Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema Mwenyezi Mungu amewatahadharisha na amewaonya wale ambao hawakugura na wana uwezo wakakaa katika unyonge na udhila. Asema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim. Mwenyezi Mungu asema katika suratu An-Nisa 98 mpaka 99, asema wale ambao watakofishwa na malaika waliojidhulumu nafsi zao watasema kunna mustadhafina fil ardi, tulikuwa wanyonge. Qalu, wataulizwa alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi ya Mungu si ilikuwa ni pana, mwaweza mkagura na uwezo mulikuwa munao nyinyi. Mungu asema faulaika ma'wahum jahannam, Hao materemkeo yao ni wapi? Motoni. Mungu asema illa almustad'afina min arrijali wan nisa wal wildan, isipokuwa wale wanyonge kutokamana na wanaume na wanawake na watoto. La yastati'una hilata, hawana njama yoyote ya kufanya, ni wanyonge, wamedhalilishwa, uwezo wa kugura hawana. Mwenyezi Mungu asema faulaika asa Allahu an ya'fu anhum, hao Mwenyezi Mungu atawasamehe. Umeona, Mungu akusema sitaki kujua munao uwezo hamuna, mutaingia jahannam. Kwa nini hamkugura? Wana alipowazungumza watu ambao wana uwezo na hawakugura, alisemaje? Faulaika ma'wahu jahannam. Alipokuja aya nyingine kuzungumza ambao hawawezi kugura, asema asallahu an yafu anhu. Hii ni kuonyesha kwamba kila jambo lataka uwezo. Tuko pamoja Waislamu? Haya ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan kwenye kusherehesha masala yanayofungamana na hijra. Akhira, kufupisha mazungumzo, tumetaja jambo la nne na la tatu na la nne. Tumenasema as-sam'u wa ta'a, tumezungumza wiki iliyopita kutii viongozi. Leo tumekuja kwenye al-jihad. Al-jihad hatukuzungumza chochote. Tukisema tuzungumze jihadi hapa ni kushika kitabu kimoja baada ya kingine mpaka hawa watoto walioketi hapa wanaosikiza darasa tutakuja kuwaozesha sisi, bado tunazungumza nini? Tuzungumze jihad namna ilivyo kwenye Qur'ani na Sunna. Mwenyewe mwenye kitabu ametuambia huo ni mlango mrefu, hatuwezi kuueleza hapa, lakini ametutahadharisha na ametutanabahisha ya kwamba kuna masharti na kuna njia zake, lazima mtu azijue. Jambo la nne ni alhijra, kugura. Tumesema kugura kuna gawanyika aina nyingi. Kuna kugura kutoka kwenye nchi kwenda kwenye nchi nyingine, hii inataka nini? Uwezo. Na kuna kugura mitaa na nyumba, hii inataka uwezo pia, lakini mara nyingi ni wewe mwenyewe uamue, manake nyumba unayokaa pengine renti yake na nyingine utakayokukodisha ni hiyo hiyo, lakini ukawa ukitizie tu. Tumefahamiana? Yule ambaye ana uwezo, sheria ikampa onyo na ikamtahadharisha na ikamuonya, na yule ambaye hana uwezo, sheria ikamwambia kwamba asallahu an yafu anhu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.